Kapita pita yangu nikaonana na mti huu ambao nishai kuwafundisha, lakini nikasema leo nimeuona hapa, hacha niwapeni faida kidogo. Sasa mti huu unajulikana kama kivumbasi kikuu. Maana watu wengine wanasema kivumbasi kikuu ni kipi? Ni kipi? Ni huu hapa. Faida zake ni nyingi, lakini mimi nitaelezea faida tatu tu ambazo ni mujarabu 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 sana. Sasa huu mti unaitwa kivumbasi kikuu kama nilivyozungumza. Sasa una harufu kali. Faida mojawapo, unaweza ukampa mtu ambao mwenye kusubiwa na majini, hasa yule mfano unamfanyia kisomo jini, ama mtu mwenye mapepo unamfanyia kisomo lakini yeye unaona kama haathiriki, basi wazee wanaochukua huu wanaofikicha fikicha hivi kidogo, wanaukusanya, alafu wanaenda wengine wanachukua kabisa wanaweka kwenye kitambaa labda wanamfunga kichwani au yaani wanamfunga ili mradi karibu ya pua yake itakuwepo. Kipindi wewe unamsomea iwe ya harufu unapata, lakini au la unaweza ukaufikicha tu kama hivi, yani ukafanya kama hivi unavyoona hapa niliposhika. Sasa kufanya fanya hivi ukauna ukiutwanga tu kidogo, au hata ukafanya fanya hivi kama unavyoona hapa, unatoa vijimaji. Haya maji ukimpaka mtu kwenye juu ya pua yake, sababu ukipaka pua anaweza akawa anapiga chafya sana, unampaka juu ya pua pale. Sawa sawa, ukishampaka yule mgonjwa wako, endelea na visomo vyako. Wallahi utaona ajabu, mtu atapiga makelele sana au atachanganyikiwa kweli kweli, na huenda akiondoka hapo hatorudi tena tena kabisa. Faida moja wapo ni hiyo. Faida ya pili au mti huu, ukihisi mwili wako unaota ndoto mbaya sana. Sasa unaota ndo mandoto mabaya mabaya, kila ukilala unaota vibaya, ukilala unaota vibaya. Unaweza ukachukua mti huu majani yake, sasa ukaenda ukatafuta majani ya mbaazi, sasa ukatafuta jivu la jalalani pamoja na kama upo duka manani dukani utakununua chumvi ya mawe, lakini muhimu uiweke na alititi mle ndani kidogo. Sasa unachukua hii majani ya mbaazi changanya hapo, kisha unachukua hiyo jivu la jalalani pamoja na majani ya nani pamoja na chumvi ya mawe unatwanga twanga pamoja na hii na alititi usikose kama utapatikana, lakini hata kama ukikosa chumvi ya mawe ni muhimu sana. Tengenezee mtu yule awe akitaka kulala anaoga, akitaka kulala anaoga. Basi kama ndoto zile zinasababishwa labda na wadudu, labda kichawi au majini, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yule hata hauto huo ugonjwa utaondoka. Na anaota vibaya, anaota yupo kwenye mikusanyiko ya watu, anaota labda anakula nyama, anaota anatumika kichawi, anaota labda anazunguka ovyo mapolini bila faida yoyote. Hii ni faida mojawapo ambao mti huu una faida nyingi. Faida ya tatu ambayo nilikusudia leo niwafundisheni kupitia mti huu wa ajabu sana sana ni namna ambayo wewe unaweza ukarudisha nyota yako, ukasafisha nyota yako, ukatengeneza mambo yako mwenyewe bila kuwa na complain kubwa, kuhangaika malete makuku mara mbili nini. So sawa, Ila muhimu mimi niwaambie kwamba kama unataka jambo lako liwe jepesi, basi tafuta tanazi, chukua kucha nini, nyayo zile, nywele kidogo, tia kwenye nazi, funga vizuri, tafuta usiku wako sehemu, nenda njia panda, nenda kwenye mti wa mwembe dodo, kaongea unayokusudia, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba nifungue kila ina vifungo na mikosi na mibaraha na minuksi, vunja pale. Kisha ukishakuja hapa, naomba uje uchukue majani ya mti huu kwa nia. Maana watu wengi wanakuja kwenye miti mizuri, miti mikubwa, lakini wao wanakwenda tu, wanaenda kuchuma tu, wanangoa ngoa kama hivi, basi anaondoka. Hapana, usifanye hivi. Nenda kwenye huu mti kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ukifika piga salamu alaikum, omba mbele ya Mwenyezi Mungu, nimekuja kuchukua huu dawa, huu unatibu mti huu unaondosha mitihani, mikosi. Mimi nataka kusafisha nyota yangu, kama imeibiwa nataka irudishwe, kama inatumikwa na mtu nataka nirudishe, kama imechafuliwa basi nataka kuisafisha. Sisikiki nikipanga mambo hayatimii, lakini wewe Mwenyezi Mungu ndo unajua sababu ni nini, lakini hii nataka iwe sababu. So sawa, ongea maneno yako unaokusudia wewe, mwisho utasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, miti, watu na kila kitu, yeye ndo anakijua hakika yake ni ipi. Baada ya hapo, chuma majani kwa wingi kidogo, njoo utwange. Shotoka hapo, nenda kanunua alititi, weka kwenye maji, chukua karafuu maiti weka kwenye maji, nunua unga wa miski nyeupe weka kwenye maji, unga wa batinuksi weka kwenye maji. Sawa sawa, chukua chumvi ya mawe kidogo, unaweza ukaweka kwenye maji hivyo hivyo, nayo ni mzuri.
Kisha unaweka kwenye maji yako hapo, unakaa. Baada ya dakika kama 10 15, nenda kaoge. Oga kwa nia kwamba Mwenyezi Mungu, na nashusha mikosi yote, nashusha minuksi yote, nashusha mabara yote, nashusha kila aina ya shida. Wewe Allah, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi, na unajua kila kilichokuwepo na kilichokuwepo, kitachokuwepo, kitachokuwepo na vitavyokuwepo. Wewe yani unajua, yani kwa kifupi unamwambia Mwenyezi Mungu, unajua vilivyokuwa vinavyonisumbua mimi na vitavyokuja kunisumbua kesho, kwa mfano kwa lugha kama hiyo. Basi naomba hivi vitu vyote viondoke kwa uwezo wako Allah tabaraka wa taala. Fanya hii dawa yako, oga maji yako kwa mara moja tu. Ukirudia mara mbili mara tatu, ujue unajiimarisha zaidi. Lakini hakuna mchawi yoyote duniani ambayo anaweza tena akaishikilia hiyo nyota yako au anaweza akaichafua nyota yako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Haya ni majani muhimu sana, lakini majani haya ni machungu kwa yule ambao mwanamke ambao anataka kuingia periodi, kichwa kinamuuma, wengine tumbo linamuuma, basi atafune majani hayo au matatu au achemshe, mambo yataenda vizuri. Mimi ni Mwalimu Libuka, kuna dhani wengi mnanifahamu, ila usikose vitabu vyangu popote pale ulipo duniani. Vitabu sasa unavyopata kwa ofa nyepesi kabisa, na tulisema kwamba tunafundisha kwa ajili ya watu wajisaidie wenyewe. Kwa hiyo labda una changamoto yoyote, una swali, ushauri, lakini vile vile na dawa ambazo naziamini na zina uhakika nazo zaidi na zaidi katika maradhi sugu mengi. Kwa hiyo kama unahangaika na vidonda vya tumbo, unahangaika na pressure, unahangaika na masukari, unahangaika na mitihani mingine, sawa sawa, inshallah. Yale maradhi ya kichawi nadhani wengi tunajua. Kama wewe labda mambo magumu huwezi kujua wapi ufanye, basi unaweza tukawasiliana kwa namba zangu hizo unazoziona. Lakini usikose hivi vitabu popote pale ulipo duniani unaweza kuvipata. Lakini kwa Dar es Salaam vitabu vyangu vinapatikana Mbagala za Kiemu kwa ajili ya kupata elimu kubwa bora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.